Indaba ya mtini wena ya madiba. Mjukuu wangu Pita, mizimu imekusikia, mizimu ya makumbusho, mizimu ya South Africa, mizimu yote ukumbuke. Au nikupe tu mizimu ya Msuguri. Oh! Mizimu ya kwa Msuguri naomba ikusaidie mjukuu wangu.
Mimi sikai Mbezi bwana, mimi nakaa Sinza.
Wakasinza. Hapo sasa tuchukue mizimu ya Sinza Mori, msaidieni mjukuu wenu. Oh! Mjukuu, sijawahi kuona mjukuu handsome kama wewe. Mizimu imekupenda. Mizimu imesema utalala hapa.
Mimi nione na mizimu tena, nione kama wewe tuheshimiane bwana.
Utalala hapa ili kwamba mizimu.
Sikiliza.
Mjukuu.
Wewe si uliniagiza kuku.
Nilikuagiza kuku iliyopita, ndio maana mizimu imekupenda baada ya kuona libox la kuku. Oh.
Sasa wewe jamaa umeniagiza, sikia mganga bwana. Umeniagiza mara nyingi kuku. Hii mara ngapi? Mara ya nne, mambo yangu hayaendi.
Usijali, mambo yaenda kunyoka mjukuu. Na sitomshughulikia mwingine wiki hii. Naanza na wewe tu.
Sasa na uhakika gani?
Mizimu imesema saizi zamu ni ya kwako. Nimeuliza mizimu zamu ya nani leo? Mizimu kaniambia Maliki Limbele, zamu ya kijana wako. Ni zamu yako mjukuu wangu.
Ile mizimu ya mapiano.
Eh?
Mizimu ya mapiano.
Asijui, nasikia tu ni mizimu ya Madiba.
Sasa bwana, nilichofanya mimi mganga bwana, mimi nimekuletea leo box la Mudo Poultry. Mimi nimekuletea vifaranga. Hao vifaranga hao. Uhakika baada ya wiki 18 uhakika mayai, uhakika wa kuku. Baada ya kusumbuana, mimi naona wewe una lengo la kufuga kuku, unapenda kuku.
Yaani hiyo kukusifia kote umeleta vifaranga.
Sasa utafanyaje? Mimi naonekana wewe unapenda kuku wala sio mizimu, ni wewe.
Yaani mizimu hadi saizi mizimu imeshapika wali, ilikuwa inasubiria tu kuku.
Sasa kwa nini usifuge kabisa? Mizimu wewe.
Mizimu mjukuu wangu, sio mimi.
Bwana, tusizumbane bwana. Wewe mimi.
Mizimu ishaandaa kuku nani wali, unailetea kweli vifaranga kweli?
Vifaranga wenyewe si unaona ni vifaranga wa Mudo Poultry. Unaona? Kwanza vifaranga ni wekundu. Kwa kazi zako wewe na wewe ulivyopoa.
Kazi zangu nini leo?
Umeona sasa ulivyopoa.
Leo tunafanyaje kwa leo?
Wao unataka kwa sababu ya kula kwa ajili ya mizimu.
Sio mimi, mizimu imeniambia hakikisha unapika wali juu unanyunyuzia kakuku. Mizimu imeamua.
Wewe mganga wewe miaisho. Mimi nimekuletea box ili asikiliza faida ya Mudo Poultry. Hili box ya Mudo Poultry hawa vifaranga hao. Umesoma? Hao wakishakuwa baada ya wiki 18 wanataga miaka 2. Kwa watu wale kusafisha nyota wale baada ya kwenda kuchukua mayai kule utakuwa unawauzia mayai wenyewe. Unaelewa? Mimi nakujaribu kukupa ujasiriamali. Wewe sio nitatulia mimi mambo ya mizimu.
Mjukuu, shida zako zimeisha mjukuu wangu. Oh, sema shida nyingine mjukuu wangu.
Sasa mbona unasema unanionea?
Mjukuu.
Basi mimi niondoke nao, unaonekana ulikuwa unataka kuku.
Mjukuu. Mjukuu. Naomba uondoke kinyume nyume, usirudi nyuma.
Una lengo gani? Niondoke kinyume nyume tena?
Acha hapa.
Mimi kinyume.
Mizimu inabaki na bariki.
Hii Mudo Poultry nitaacha, lakini kuondoka kinyume nyume mganga mimi siwezi.
Bariki. Geuka, geuka kwa ajili ya mizimu.
Mimi endelea.
Isaidie mizimu.
Mizimu inabaki kinyume nyume.
Turn around. Ipe 360. Mjukuu.
Sasa hapa kweli kama huyu kijana ni mkweli, takuwa najilia kuku kama mpumbavu. Ona walivyocheka kuniona, ona wanavyonitazama. Ujue bwana, ukizaliwa handsome hadi kuku anakupenda. Wiki 18 sio nyingi. Wiki 18 wewe unataga, wewe unataga. Wewe usiniguse wewe, don't look at me. Cheki vinavyoniangalia nyewe, ukizaliwa mzuri. Wajukuu zangu indaba. Vingapi hapa na mayai mangapi? Hadi uganga naacha. Hey, Yesu umeniokoa mimi jamani. Yesu na wa muda hawa.